Jambo, unaitwa nani?
Hamjambo, naitwa Fidel Sumaili Debro.
Okay. Leo ndugu yangu Fidel tumekuja kukutembelea na tumeona makuu ambayo umeyafanya, ni kitu ambacho ni kikubwa sana, hakijawahi kutokea kwa kijana kama wewe kufanya kitu kama na hiki. Pengine ungetuambia kwanza biography yako, ulianza hii kazi yako ya kujenga antena wakati gani na nini kilichokusukuma?
Maanake kilichonisukuma kwenye antena yangu ni mawazo tu iliyotokea katika ndani ya moyo wangu. Nilikuwa tangu ningali utoto, ni kitu kilichokuwa na nikokota sana katika moyo wangu. Sasa kuna nafasi inaitwa Kikonde, ndio nilikuwa ningali kabisa kijana mdogo sana. Wakati aliondoka kujenga ile antena ya Kikonde anaita Orange, nilifaa kuona au kutazama jinsi alivyokuwa naanza jenga, na mimi sasa moyo wangu haukuwa natulia sana, ulikuwa najikokota sana kwenda tazama tazama ile antena. Sasa ndio nikaanza kuingia hata ndani ya nyumba, kuanza bomoa hizi miamvuli za wazazi, kuanza chukua kujituma kwa ajili ya kupima au kujaribu kujenga jinsi wanavyojenga zile antena. Na ni pale pale ndio nilianzia kujenga antena yangu tangu utoto, ningali kama ni ya miaka 10 hivi.
Wewe uliishia darasa la ngapi?
La nne.
Na wakati uliingia kwenye huo mfumo wa kuanza kuunda vitu kama na hivyo, je, familia yako ilikuchukuliaje?
Hakuna chochote aliyokuwa anachukua, alikuwa anatazama tu kama kawaida.
Na kwa sasa hivi tumekuja kuona kitu kikubwa kama antena hii ambayo tumeikuta hapa na umeandika kwamba ni tu rezo. Je, hakujafika serikali yoyote kuja kuangalia au vitengo husika na masuala ya antena kuja kuangalia na kukusapoti?
Bado sijaona chochote au sijaona mtu yoyote.
Na kwa hiyo unaweza ukaomba nini kwa wale ambao wanakutazama muda kama na huu?
Unitazama ila wajue tu kama na mimi napenda kazi hiyo, kwa kuwa na mimi moyo wangu najituma sana kwenye hiyo kazi.
Okay.
Ni kitu kinachoniingia ndani ya moyo wangu, nataka kuwa kama mfanyakazi wa vitu hivi.
Na tofauti ya hii kazi, kuna kazi nyingine ambayo unajishughulisha nayo?
Vyuma mbalimbali tu nagusagusa, ila kazi au somo la hizo vitu vya kazi sijaisomea au kutumikisha.
Okay. Na tukiangalia, je, hiyo ni kipaji chako. Unaweza ukapata mtu ambaye anaweza akakusaidia, akakupeleka shuleni, ukasomea hii kazi yako, unaweza ukawa tayari kwa hilo?
Naweza furahiwa kwa juu ni kitu kilicho ndani yangu, napenda kuwa na mimi kama kazi na hii.
Yeah. Labda tuambie hiyo antena bado itaendelea kujengwa au ndo mwisho wake hapo?
Nina hamu ya kuendeleza kuijenga, bado haijamalizika.
Na ulivyoanza kuijenga ilikuwa namna gani? Je, tumekuta vitu vimepandapanda juu, ulivipandisha vyote vikiwa chini au mlipandapanda juu ukiwa unaelea?
Sipandi, ila najenga vipande metre 1 au 2, kisha naunganisha mara 4.
Kwa kupandisha vile vitu ulifanyaje sasa?
Kwa kuunganisha nilikuwa napanda sasa kwenye lada, kwenye viti au kwenye meza, kisha naunganisha vingine juu ya vingine.
Kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri gani kwa vijana ambao hawafanyi kazi? Na je, unaweza ukapata kijana ambaye unaweza ukamfunza awe kama wewe nawe?
Imeweza kuwa vizuri kwa kuwa kazi ya mtu mmoja haiwezi endelea. Kuwa wawili, watatu, wanne kuendeleza ndiyo kazi. Imeweza kuwa vizuri kwa kutumika na furaha.
Ushauri?
Wengine tu vijana wenzangu wameweza kuwa tayari au wameweza kuwa napenda kuona kujenga kama jinsi ninavyojenga. Naweza omba wakuje.
Na nikiangalia kwenye antena za kawaida ambazo sisi tunazoea kama Airtel, Orange, Vodacom, kuna vifaa kama vile ambavyo umeweka. Sasa vya kwako wewe vina kazi gani?
Vyangu hivi ni kusapoti sasa zile antena za kabambi zinazotumika katika nchi yetu ya Kongo, jinsi tunavyoona hapa kwetu Baraka. Naona wanaweka vile, ndio maana mimi nilipenda kusapoti hao na mimi niweke kama wao. Ila vile vilivyo juu havijana kazi yoyote, ila ni kimoja tu kile kinaitwa bafle ndio kina kazi.
Lakini tukiangalia, je, una uhakika kwamba hiki kitu chako kitakuja kufanya kazi na watu wakamudu ndani?
Cha wapi?
Hii antena yako. Una uhakika kwamba itakuja kutumika siku moja?
Kutumika?
Kwa ajili ya simu siyajua kajuu siri ya chini wanapoingilia kwa kutumika au kupata pale wanapoita rezo, sijapajua au sitambui.
Ina maana tu ni ujuzi tu ambao umeona kwamba ubuuni, ili mradi tu watu wakifika wanashangaa, wanacheka.
Ujuzi wake ni kazi yake ni hapa kwenye mgeni kwa ajili kama wakati wa mwezi ikishatokea hii inakuwa ni pale tu kazi ya kusimama, ila sasa mwezi kisha dumbukia si kuna kwa giza, ndipo sasa na mimi naanza washi na waka tuko kuangaza eneo ya hapa nyumbani.
Ya inamaanisha kwamba umeweka hapo kwa sababu iwe tu inaangaza usiku.
Hiyo inaangaza usiku mahali hapa nyumbani kazi.
Lakini tukiangalia upepo ni mwingi sana, unaweza ukauangusha. Je, una upangaje kwa sababu ya kuulinda huu mnara wako?
Kwa kupanda vyuma vikiwa vingi haiwezi anguka kwa jinsi ninavyojenga.
Okay, pengine unaweza kusema neno la mwisho.
Nimeshukuru tu kwa kuwa nimesikia na wengine wamenisikia kwa jinsi natoa neno hili. Kwa vijana wenzangu walio tayari tu anaweza kuja, tunaweza tumika kama jinsi natumika na anaweza kuwa tayari tu, naweza furahiwa kuwa nao.
Okay. Jitambulishe tena kwenye TV yetu, unaitwa nani?
Fidel Sumaili Debro.
Umejitapa lingine kama tu Rezo.
Tu Rezo manake nasema ni kwa kupongeza sasa zile rezo zote zilizo katika ndani yetu ya Kongo au zilizo hapa kwetu Baraka. Ndio maana natia kama vichwa nne vilivyo katika antena yangu, ndio manake napongeza kila rezo.
Na okay. Ya wacha nikuite tu Rezo na kushukuru kwa muda wako.
Asante baba.
Asante.
Ndio.